Na tunamwona Gigi lakini yuko na mshikaji wake hapa. Sasa tujajua kitu gani kinaendelea. Gigi, inakuwaje?
Nahitaji kunywa maji au kufanya tu. Okay. Huyu ni To Be Classic. Watu wengi wamekuwa wakiona tu picha mitandaoni. Wengine wanakuambia wewe mapenzi yako ni kiki sijui nini. Unajua mimi sijui na maskini tena, nikijua hata kama unaimba ila kama una hela mapenzi yatakuwa magumu kidogo. So wewe ungekuwa na ungekuwa hapo. Mbona Nigeria ameondoka kaacha passport.
Ah, kumbe new couple in town, sio?
Yeah, that's
Tumsikie bebi wake kwanza, tumsikie bebi wake.
Tumsikie. Bwana, inakuwaje bro?
Fresh sana kabisa.
Uko fresh eh? Bana, karibu sana Tanzania, shemela mpya mjini.
Weka mic vizuri.
Yeah, nashukuru bro sana.
Roja,
Okay.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Yeah, ni mara yangu ya kwanza ila mamangu
Roja, shusha maiki.
Roger, weka mic hivi.
ni wa huku tembea tembea tu mishemishe.
mimi ndo natoa visa.
Yeah.
Mimi ndo nawaleta mara ya kwanza wote.
Ulimteka ilikuwaje? Uliweza kumpata vipi Gigi Money?
Yeah, nakumbuka ilikuwa 2017 ni alikuwa amepost picha nini nikam DM pale, umeona?
Aha.
Ila alikuja kunijibu 2019 huyo.
Oh, miaka kama mingapi hapa katikati?
Yeah. Miaka kama mitatu hivi bro.
Umeishije hapa katikati ukimsubiria Gigi? Kwa nini kilikuwa unakupa tumaini?
Si ile tu yani kila siku yani unaambiwa unapambania kombe tu
Alikuwa anaaswa apate hizo hela za kuongea na mimi vizuri. Maana DM yake safarini nimeambiwa hebu andika jina la mtu fulani kakudm miaka mitatu, ndio mimi naandika naona mambo ya hano. Nikamwambia mtoto katoboa. Baby nisamehe, ndio nikamwambia katoboa, anaimba lakini ana hela. Sasa mimi anaimba ana hela.
Gigi ulimwekea dau la kiasi gani mpaka alikuwa anajipanga muda wote huo?
Nimeenda Nairobi baba.
Aha.
Nimekaa apartment $500 baba. Nimekata tiketi going on business class, sijawahi kupanda mimi. Kasi akawa niache. Wewe msiniharibie mtoto kupa mafaili yangu hapa. Usiende ku Google, usiende. Kwanza nikwambia ukinipenda hamna kuingia YouTube, hamna kuni Google jina langu, utakasirika. Ah.
Gigi, bora kusurprise, yani unajua watu hatujategemea kitu kama hiki unajua eh? Na ni muda mrefu tangu Hanchi amesepa na nini, imetusurprise.
Gani?
Haujawahi kumpost hata siku moja.
Uliambiwa mimi ni Bikira Maria nazaa bila kunaniliwa. Mimi napenda wanaume, wanaume mimi ndugu zangu, because mwanaume mimi mzee, kwani na matatizo gani? Kwani mimi niko nimeachana na mtu ndio kwamba nimefungwa kufuli la chuma, chukula chuma baba kufuli.
Eh bana, utaweza mikiki mikiki ya Gigi. Unajua Gigi ana mikiki mikiki mingi sana mjini hapa.
Unajua mwanaume siku zote ni kupambania kombe, so unakaza na mambo yanakuwa fresh tu.
Mimi ngoja nikwambie baby, afu first ukijua mimi hata ungekuwa na majipu, mimi mfuko wako naupenda
Sauti
Naye anasema
hata.
Yeah.
Sauti yake kwanza anajua kuimba, afu tuna nyimbo pamoja. Yaani kwanza mimi napenda kutumia fursa.
niweke mic ya wiki na nataka
Afu tunaondoka wote.
Yeah.
Yaani
Sasa hebu nataka tuzungumzie pia na mziki wako na kule Kenya walivyosikia unamdate Gigi wanachukuliaje? Maana Gigi anaonekana mtu wa matukio sana.
Kenya walichukulia kitu kikubwa sana juu ni kitu cha tofauti sana. Hakuna mtu yoyote ameshaifanya kitu kama hicho Kenya. Kwanza ukizingatia ni upcoming, umeanza muziki hivi, alafu unafanya vitu vikubwa, watu wanazidi kukuchukulia yani kama mtu mkubwa fulani hivi, umeona? Ni kitu haijaifanyika na msanii yoyote wakubwa, yeah.
unawa confuse.
Yeah.
So far una ngoma ngapi ambazo umezifanya?
Niko na ngoma kama 8 hivi zenye nimeachia, kuna nyingine nimefanya na baby hapa hivi inaitwa Ukinigusa.
Yeah.
Na donzo.
Yeah, ni ngoma kali sana. Na nimefanya pia na Nadia Mukami. Yeah. Ngoma mingi tu nimepiga.
Ah, yeah, I like that.
Apart of music kwa Kenya una mishemishe gani nyingine? Kwa sababu tunasikia umetoboa na una kishimba. Tunajua watu wanaotoboa wana invest kwenye biashara.
Yeah, niko na biashara tu tofauti tofauti. Kuvalisha nguo wasanii nini vitu kama hizo, duka la nguo na mishemishe zingine za kawaida.
Utamuoa Gigi?
Yeah?
Una mipango ya kumuoa kabisa?
Mama, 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 swali gani hayo?
Obviously
Ndoa.
Mama, swali gani hayo?
hakuna chenye kinaweza shindikana bro. Kwenye hii ni maisha tu na changamoto ni mingi, si ndio mama?
Mama, swali gani hayo? Unanioa? Sisi unanioa?
Lazima.
Sasa tunajua mipango inayofuataga ni
Plani ipo.
Yeah, plan zipo.
kuvalishana ndoa, pete za uchumba.
Ah.
Ananiulisha ndoa au pete?
Yeah. Vitu zitakuwa mingi tu, yani watu wasubirie tu vitu kibao.
Hapo hapo.
Unanioa?
Sasa Gigi, si hatuamini kama nyinyi ni wapenzi. Hebu tunaomba kiss kidogo tuione kiss hapo.
Yaani mimi nipige pisi ya kisi nikae kwenye media. Alafu BASATA ananiita mimi.
Sasa tutaamini vipi sasa?
Sikiliza, BASATA ananiita mimi. Alafu mwanangu akija baadaye haelewi baba yuko wapi, kila mtu ishamkisi. Wewe sikiliza.
Watu wanaweza kahisi labda kama drama fulani hivi.
Sikiliza, wewe drama itakusaidia nini? Mimi huyu ana hela. Mimi nakwambia mimi nisingeamka saa hizi kwa sijalala. Unanielewa baba? Huyu tajiri. Huo muziki anaimba mwenyewe naimba pia. Hilo kisi mimi nitampiga pia chumbani. Wewe nikuonyesha nini? Baby. Acha kwanza mimi nitachomoa baby siwezi.
Mzee, unashangaa unarudi na mabegi South nani Kenya.
Google isahau, YouTube isahau, mimi nizalilike.
Hamna.
Eh?
Wewe.
Hamna bro.
Ulimwona mwenzako amerudi na mabegi Nigeria.
Hamna. Sijamuona mtu mbona.
Yule pale ana hela, huyu ana hela.
Nani?
Afu wewe huyu uloja au mimi kashangalia mtu.
Anafikia kwa nani Gigi? Anaenda nyumbani ama hotelini?
Na kama wewe na sawa, nafikia Marina sawa tena.
Utofauti wa Hanchuchu na mshikaji ni kipi?
Ndevu na mfuko.
Mimi sasa kijana mimi na crown wewe. Anacheza wewe. Unacheza, anacheza huyu yani. Anacheza kwanza wewe. Unacheza wewe. Sema I like the hairstyle. Sasa hivi
Kwa mbele, kwa mbele. Ndio kwa mbele wanangu.